Za Qur'ani tuwape kazi za kusomesha. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza vijana wetu hawa, Abdul Mannan na wenzake, na Abdallah Daudi na wengine, kwa kuwa sasa Tanzania tumekuwa tunajifaharisha na vijana kama hawa. Hatuwazimi tena nje, hatuna haja ya kuwazima nje, tayari tuna vijana wetu wenyewe hapa hapa. Nimefurahi kwamba idadi ya watu watakao kuja kushindana na zawadi ambazo zitatolewa. Mimi nilitaka kidogo nimwambie ndugu yangu Sharifu Asaid Abdul Qadir Al-Ahdali pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki na jopo lote la Al-Hikma, katika hizi zawadi sikusikia kitu kimoja tu, zawadi za wazazi na walimu, zawadi za wazazi na walimu. Sharifu, fanyeni utaratibu wa mabadiliko mwaka huu, wekeni kidogo zawadi za wazazi na zawadi haswa za walimu. Maana wazazi wanaweza wakapata kutoka kwa watoto wao, lakini walimu tusiwasahau. Qur'ani inamjenga mtu, inamfundisha na kuwa mtu wa maadili, inafundisha mtu kuwa na akhlaq. Sasa hivi nchi yetu na nchi karibu dunia nzima, na sasa imefikia sisi Afrika Mashariki kuvamiwa. Kuna mambo machafu ambayo yanaendelea. Sheikh Walid aliyagusa kidogo, mambo yanayohusiana na uchafu wa kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Nilizungumza juzi kwenye press conference nikasema ni juu sasa ya mashekhe, ni juu ya maimamu, ni juu ya mashekhe wa mikoa, wilaya, kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, khutaba, wasemaji wa mawaidha, watumie platform wanazozipata kukemea kwa nguvu kabisa juu ya swala hili baya la mambo haya ya ndoa ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Tulikuwa tumependekeza kwamba iwe ni mwezi mzima huu watu wanasema, na hata ukifika mwezi wa Ramadhani mashekhe msiache kusema katika hutuba zenu. Kina Shekhe Abdallah Dauga, wewe ndio rais wa Hay'atul Ulama, mseme sana. Waambie kina Sheikh Talib Ahmad waseme sana. Shekhe wa mkoa chini yako kuna mashekhe wengi wa wilaya mpaka kata mpaka maimamu, wahimize waseme. Na kwa taarifa hii tunawahimiza wa Tanzania nzima, mashekhe wa Tanzania nzima wa taasisi mbalimbali kukemea jambo hili. Nimeona pamoja na kwamba niko katika hafla hii ya uzinduzi, na kwa sababu mimi mwenyewe nimesema katika kila nafasi, katika majalati yote na hafalati zote na hadhara zote, tuseme na tuyaangalie vile vile mashule ya boarding, ambayo mashule yale ndio yanayoruhusu sana kupenyezewa penyezewa na watu wanaotoka huko wanakotoka, ili watoto waharibiwe. Kuna clip moja ilikuwa limeonyeshwa ya Kenya, shule moja ya Kenya, wanaonesha namna ya kufanya matendo yale machafu, wanafundishwa watoto namna ya kufanya. Iko clip nimeiona kabisa, machozi yalinitoka. Inafikia kiasi hiki watu wanakubali kwenye mashule, kwenye maboarding, kwenye nini, na walimu wanapokea kitu cha namna hii. Hata walimu tuangalie, tusiwachie tu. Inawezekana wanapenyezewa vitu vibaya, alafu sisi tumekaa tu, watu wetu wanaharibiwa. Anakuja mtoto hapa, unamuona kabisa akili yake imeharibika. Matendo yale kwanza yanaharibu akili kwa kawaida, yanaharibu akili. Matendo yale yanaharibu tabia mbaya, inamjenga mtu katika tabia mbaya. Matendo yale yanaharibu afya. Mtu akifanya vitu vile, baadaye afya yake lazima iharibike, anayefanya na anayefanywa. Na iko hadithi kali sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoeleza mtu mwenye kufanya hivyo na mwenye kufanywa afanywe nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, sina haja kusema hapo. Mashekhe mtafanya kazi ya kueleza kitu kama hicho.
Ulimwengu tunaoishi, Mheshimiwa Mufti, ni ulimwengu wa afkari. Kila sekunde inayokuja kipindi hiki cha sasa, basi lazima igubikwe na fikra mpya.
Hili ni jambo la msingi tunatakiwa tulijue, hususan sisi jamii ya Waislamu, kwamba ulimwengu tunaoishi sasa ni ulimwengu wa kujazwa fikra mbalimbali. Hakuna sekunde inayokuja. Sisi tumekaa hapa hivi sasa, binadamu huko wanaangalia nini cha kuletea umma, na ndio maana kila tukicha tunasikia fikra mpya. Hapo nikikupa karatasi na ukaamua kuziandika, utazikuta fikra ni nyingi kuliko idadi ya siku za mwaka. Tumekabidhi mbwa mwitu watuchungie mbuzi wetu. Ni moja katika fikra ambazo tuliokuwa nayo hivi sasa, ndio yanagubika, yanatokea hayo mambo ya ushoga, panya rodi, vibaka. Kuna watu maskini wamepewa jina zuri tu, wanaitwa wateja. Jina zuri tu, mteja ni mtu anakuja kununua kitu, bidhaa. Lakini sasa huyu mteja, Allahu a'lam. Nipongeze taasisi ya Al-Hikma chini ya bwana mkubwa kwa kufanya jambo hili na kushirikiana, na inshallah katika kipindi hiki ambacho Samahatu Mufti Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali amenituma kazi hii ya kukaimu nafasi ya ushehe katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na waahidi inshallah tutashirikiana pamoja. Mnitume asubuhi, mchana, jioni katika kuhakikisha jambo hili linakwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni karimu na anayefanya mambo kwa mipango. Tutakuwa pamoja na tutafikia pale ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuacha umma huu. Wama alaina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa.
Ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla, leo tumejaliwa kuzindua yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, na mgeni wetu rasmi alikuwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali. Mashindano yetu safari hii yatakuwa mwezi ujao tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na alhamdulillah amekwisha confirm. Nchi zitakazoshiriki safari hii ni nchi 23, na wa idadi ya washiriki ni washiriki 24, ambapo mmoja ni mwakilishi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, taasisi inayoandaa mashindano haya, lakini mwingine ni mwakilishi wa Tanzania Bara na mwingine ni mwakilishi wa Tanzania Zanzibar. Kipekee mashindano ya mwaka huu yatakuwa na vionjo vyake tena vizuri kabisa. Kutakuwa na mashindano ya mabara matatu. Yaani ukitoa mashindano ya Afrika, washiriki 20 kutoka Afrika watashindana kama watu wa Afrika. Kisha kutakuwa na mashindano ya mabara matatu: bara la Marekani, bara la Ulaya na bara la Asia, ambapo mwakilishi wa bara la Marekani anatokea katika mji wa Minnesota na mwakilishi wa bara la Ulaya anatokea nchini Uingereza jijini London, na mwakilishi wa Asia, bara la Asia, anatokea nchini Saudi Arabia. Hawa nao watatu kama mabara matatu yatashindanishwa na mshindi anayetarajiwa atakuwa ni mmoja tu. Tofauti na bara la Afrika, washindi watakuwa ni watano. Zawadi nono safari hii itatolewa ni dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 24 takriban za Kitanzania. Na upande wa mabara matatu Kwa kuwa mshindi ni mmoja tu, bara litakaloshinda nalo litapewa zawadi ya shilingi dola 5,000. Mashindano ya mwaka huu kauli mbiu yake inasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'ani. Twendeni kwa mwenye watu, tuwahi kwa mwenye watu, na watu wake ni watu wa Qur'ani.